Hello, hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Leo ni siku ingine, niko na mzee hapa, mzee mzima ambaye anajulikana kama Man Johnte mwenyewe, ambaye alikuwa katika situation ambayo ilikuwa taharuki. Lakini kabla tujaanza, wacha tuseme tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa uhai, kwa afya. Natumai pia nyinyi katika hizo siku ambayo tujaonana, natumai mmekuwa freshi na mmekuwa salama salimini, na natumai Mungu amejibu maombi zenyu katika kila kitu ambacho uko unatarajia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu. We've been having a very tough moment, ndio maana tulikuwa tumesimamisha mission kidogo, but tunasema tu Mungu apewe sifa na utukufu. Ila ndugu yetu hapa alikuwa amepatwa na msiba ambayo imetukula na stress katika hizi siku ambazo zimepita, ndio maana hatukuwa tunapatikana kwa urahisi, unaona. So we were talking about the scanning ambayo Johnte alifaa kuenda, kwa tumefikisha mwisho mahali ambapo tulikuwa karibu tufike tamati, lakini hili jambo lilitokea. Lakini tunasema tunashukuru Mungu kwa sababu kijana ako hai, ingawaje afya yake kidogo haiko sambamba, lakini bora tunamuona amesimama gangari, amekuja anasimama, anaweza cheza na maua. Tunasema pia Mungu tunamrudishia shukrani kwa kila jambo, hata kama haijakuwa sawa kabisa, ila bado tunasemanga tunashukuru Mungu. Wacha nikampe pia yeye akaweza kusema mawili matatu, ndiposa tuweze kuendelea na kusema jambo ambalo limetuleta mahala hapa.
Hello beautiful people. Wengi mnachagaa. Uchichagae kwa nini nafanana na Teacher Wanjiku? Achichagae. Wachichagae. This is the situation right now, and this is how you'll be looking at me for some time now. This is how you'll be seeing me for some time. Maybe nibadilishe color of this, na maybe nibadilishe also the shape of this. But in the meantime, this is how I'm going to explain why this is here and this I look like this, like Teacher Wanjiku or whoever. So, but it's been a long week and a tough one, and we began well, and vitu zilikuwa zinatupatia stress. As Mark said, there were a lot of things stressing us. Now we managed to reach a point, and all in all, in the help of you guys, I have thanked you, I have thanked you, and I will still continue to thank you because haingekuwa nyinyi, mambo mengi hayangetendeka. Haingekuwa nyinyi, saizi hatungekuwa tunajua pale tunaelekea, si ndio? So we believe and we appreciate all of you for everything that you have helped us with. We appreciate everything that you have done for us. We appreciate every effort, every prayers, every support, everything, the holding of our hands walking into the path of light. We appreciate. Na tunasema Mungu awabariki tena na tena na tena. So we made it to the scanning, and as appointed, we went for it. I went for it personally. I went for it, and the results came out, and to our utter surprise, ni Mungu. Tunasema the results that we found and whatever information we were given is God. And also whatever is going to happen next is also God, yeah? So in the scanning, mbona nasema ni Mungu because of the scanning? Because ilibaki kidogo kidogo hivi na hata hiyo scanning ikuwe impossible. Ilibaki kidogo hiyo scanning ikuwe impossible. Nasema inamaanisha nini nikisema ikuwe impossible? Tungeenda that scanning late, haingekuwa possible, which means tungeenda hapo late, it would have destroyed a lot of things in my head, which the results came out, and there is some terrible, a very terrible, these are my results by the way, there is a terrible growth that inatembea around the brains. Hiyo ndo kenye imekuwa ikicause all the headaches and all that, and it is bad, it is getting bad. Ndio maana nasema if it were later ingewezekana, because if I had gone to scanning on this growth imefika at a point, the MRI would have killed me itself. Kuna vile haziendani na whatever is inside there. Yeah, it would have killed me itself. So tutasema ni Mungu, si ndio? And again ni Mungu on whatever is going to happen next, because after that I was scheduled for a surgery, which is to be due in one week, and my condition inasema, first of all, if the growth continues, if the growth inaendelea kumea, Na imee, it is going to destroy the nerve system of my brain. And if you are a biologist or if you know biology, you will know that the brain is the main part, number one, of the body, because the brain transfers impulse and all that. The brain is whatever makes the heart to beat, whatever makes these ones to feel pain and everything is the work of this place. So if that place is disrupted, there is no point of me living. Not even there is no point of me living. There is no way I'm going to survive that. So which means ikimea, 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 iguzane na hiyo nerve, it is going to stretch it and it's going to cut it. AKA, acha niseme na sarcasm kidogo msilie. AKA Johnte crash. The plane has crashed. So that's the information. And I'm due for surgery in 1 week. Nilipatiwa 1 week for surgery, yeah?
Yeah.
And as it turns out, most of you kuna vitu they know of the information na mmeniambia something that maybe it itches me. Kusema tu kweli, it itches me. Because first of all, we left the mission hanging, na tumerudi tumepata things are not the way we left them. Things are bad. And remember when I insisted that we should continue the mission, everything itafanyika baadaye. And right now things are not the way they are. This one I'm wearing because I do not want heat to reach the place where the tumor is growing, because if it's get heated, it expands quickly. That is something also I did not know. It expands quickly, which means my hair has been saving me. Wale mlikuwa mnasema ninyoe, nyinyi mlikuwa mnataka kuniua. Niliambiwa my hair has been saving me because it has been conducting the heat, inafanya heat haifiki huko kwa skull. Which means if you had told me to shave, you would have been an accomplice in my murder. Hii inasaidia kwa sababu a lot of heat, a lot of light from the sun inafanya macho yangu inakuwa uchungu na inatoa machozi. That's why I wear shades, and at least the darkening of the light isipite kwa macho. So guys, habari ndiyo hiyo. Habari ndiyo hiyo.
Yeah, na oh, endelea.
And as per the moment, juzi tukiongea na daktari, I was given a special opt doctor who travels from one place to another, and I was told that he is the one I should book for my surgery. And I have only 1 week because yeye mwenyewe he is booked for a lot, which means the 1 week I'm given is the 1 week duration in which I'm needed for me to book him for the surgery. There is no any other best doctor for that. That one is what I was told, and that one is according to a big hospital. So which means if I don't book that daktari, I'm going to wait for a very long time. And hypothetically, if you see, I do not have a very much long time in the case. So it is up to me to book the doctor within the period of 1 week that we have. And vile nimesema juzi, when I talked to them, they told me that I can pay half and the other half I pay baadaye. But again, they called me, wakaleta maarguments zingine sijui za SHA. I don't know SHA inatokea wapi. What is SHA? What is SHA, by the way?
Shaka Zulu ama?
No, aliniambia sijui mambo na SHA. What is SHA?
SHA ni kitu hii nasikia sijui ifanyangi.
Something like that. Sijui SHA, sijui tena government, sijui alisema arguments mingi, but unajua ukipatiwa arguments mingi, what you need to know is to kujitetea. Kwa hivyo nilijaribu kujitetea, and they told me the medical bills must be paid in full because first of all the doctors sijui walisema wanafaa kustrike kwa sababu sijui hawalipwi ama ni nini. Like, alikuwa anasema vitu mingi that I don't understand.
Na he's really, the good thing about him, he's really willing to help.
Yeah.
Anajitolea sana huyo. Hata in fact vitu zingine nasemanga ni Mungu, unaona? Sababu venye alikuwa yani mkarimu na utulivu, ako willing kusikiza, unaona?
Ni Mungu, by the way.
It's God.
Because in life, mimi acha tu nikwambie ukweli, ndio upate a doctor like that who is being booked from one place to another, one country to another, na amekuongelesha vizuri without any madharau, na amekuongelesha akakwambia, "This time and this time I'll be free." Unajua watu kaa hawasemangi "I'll be free."
Ngumu.
Anasemanga, "This time and this time I'll be free, so you book an appointment for that time, I'll be there for you."
Yeah.
It is hard.
So unajua,
and since I got that opportunity, Hata mimi mwenyewe naumia because I don't know how I'm going to get there. I was happy because tuliambiwa we should pay half, but tena I was sad because tuliambiwa imebadilika. We should pay In full.
In full. Na exact
The only thing we should tutalipa polepole is the accommodation yenye imebaki. So hapo ndo penye tumefikia. But mi naye nilisema I cannot sit and wait. Let me come back to my mission. Whatever God will may. Si ndio?
Yeah.
Should we tell them the bill?
Yeah, naweza waambia because maybe God willing kuna ambaye anaweza guswa.
Kuna kitu watu hawaelewangi, by the way. The only reason I never want to come live ninaonanga tumewachosha sana. Unajua mi kwa roho yangu I feel that guilt na aibu. Unajua ungekuwa na feel kenye na feel, trust me, ungekuwa na courage ya kukuja. Trust me. That's what is holding. I know there is faith, the faith I have and everything. But kusema tu ukweli, if I was really meant to be helped, then this is enough. This information is enough. If there is any way we can come live, Mark, we will do that. But if I was really meant to be helped, then this information is enough. I'm supposed to pay, kwani hii bei haitaki kutoka kwa mdomo yangu. I was supposed to pay, I am supposed, not I was, I am supposed to pay a bill of 50. Niseme 50 Gs, nikisema 50K inakaa mingi. Unajua 50 Gs inakaa 50 bob. I'm supposed to pay a bill of 50 ndio the surgery ianze so that I can be booked for that doctor hadi for the time being yenye ako hapa, because niliambiwa the surgery is one day and he told me if I book him that time is the only time he'll be free, because the next time he is going to travel upstate. Habari ndiyo hiyo. Kuna kitu ingine uko nayo ya kuongeza hapo?
Sina, ilhali mahali tumefika, nimeng'ang'ana kutokuwa na usingizi mingi, moving to the hospital. So mi kitu naomba ni atakaye tusaidia mahala hapa ili kijana aweze kurudisha mambo yake irudi, the health wise arudi salama. You can help. You can help. Though ni aibu kushinda saa zote.
Because tumetoka tu huku live juzi and all.
Tusaidieni, tusaidieni, tusaidie. Hiyo ndio kitu yenye
Sijui, I wish mngekuwa mnajua Kenya. I know you have the heart to help and everything, but so unajua sio kila mtu ako pure in hearted. Kuna mwingine anaweza saidia tu kwa sababu ya kuforce. Ndio maana tunasemanga, even the angels walisema juzi, do not love God because you're being forced to love God or because you are afraid of the consequences of not loving God. Love God because you love God and because you appreciate him, you have faith in him and all that. Kuna mtu anaweza kuwa anatusaidia tu because he wants to get closer to God. That one is not getting closer to God. Mwingine anatusaidia tu kwa sababu like people have very different reasons. But if you take it from heart, there are some who take it from heart. Because hao wengine wanaweza kuwa wakisha kusaidia wanaenda kukusengenya behind your back, wanasema, "Oh, hao wanaombanga sana, oh nini nini," all that, all that. So anything that comes, comes from heart. Ndio maana pia tunaogopa. Unajua midomo ya mtu is very powerful. Somebody can curse your life and your life is cursed for real. One's mouth is very powerful, and at this moment we do not want to be enemies with anyone. So for now, wacha tu tuseme habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
Watu wamekuwa wanatutafuta and we were busy and all that with hospital stories plus MRI and all that. Hatukuwa tunapatikana over the course of the last 3 days. Na pia my phone here. Nikikupiga hii picha yangu haiwezi piga mtu selfie, ina hang and all that. Like mtu anakuvideo call anashangaa mbona hutaki kushika simu yake. Like mimi nikikushika simu yako ndakumulikia miti. Huko ndo unaweza ona. Siwezi angalia hivi na wewe unaangalia mimi. Bado pia bado mimi nitaona hakuna. I don't know if you understand. All in all, habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
We decided to come back for mission because haina haja tukae home and there is nothing we are doing. So while we wait for Mungu kutenda matendo yake within the course of that one week, tulisema acha tuendelee. We promised whatever we promised and we have to fulfill our promise. But to our utter surprise, as you can see, this is whatever we came to find. Hii ndio kenye tumekuja tukapatana nayo. Hata sisi tumeshangaa, hata sasa sijui tuanze wapi.
Mwili Haiko.
Hatujui. Sasa tunasaidia nani? He was the cause of all the missions that we had.
Sasa hatujui hata tunasaidia na we don't know where to start.
Jamani.
Huh?
Tumepata vitu ziko hapo, hatujui mwili imeenda wapi. We are trying to trace everything, iko locked down, so we don't know.
No one knew her, no one knew wherever anaweza patikana.
Yeah.
Ako tu hapo. The only people wanamjua, like guys, let me just say this time yenye tume take away from mission, I am seeing it has disrupted a lot of things, very many things. So hapa, let me just say this is our fault, mine personally, because haingekuwa hizi story zote, hizi shida zote, hatungefika hapa. I know we would have, because we already planned, we already knew wherever the children were.
Yeah.
Ilikuwa hadi tunaenda kuwasaidia.
Yeah.
Sasa hii sijui inaenda aje.
Hii ime shut down information yote. Hizo nguo hatuwezi gusa. Sasa where do we start from? Huyu ameenda wapi? Ama tumuite. Alikuwa anaitwa Maria.
Alafu atatokea aje? Atatokea uchi.
Hata kutokea kama uchi ama skeleton, tujue tutamvalisha, labda alikuwa ameenda kuoga.
Ati alikuwa ameenda kuoga.
Maybe. Huwezi jua.
Mtu akioga skin yake inatoka ameenda kuoga.
Si labda kwa mamzi. Maria. Maria.
Hey.
Maria.
Maria. Unajua hufai kumuita, anatakanga kuitwa romantically. Maria. Ama si romantically.
Maria.
Maria. Na bwana yake siku hizi alitublock, si ndio?
Anaweza kuwa ameenda. Anaweza kuwa ameenda.
Sawa. Najua vile nitamtafuta.
Hiyo si Johnte. Ni mimi naona vitu zangu ama naona nini?
Ma. Unaona kenye naona?
Ala. Kwani ulifanya mapenzi?
Ama mimi?
Mulikuwa mnadhania siwezi shika mimba. Eh?
We.
Mulikuwa mnadhania siwezi zaa.
Mark. Unaona kenye nadhani unaona na nasikia kenye unasikia
Eh?
Mi naona mimba.
nikisikia.
Maombi yenu imefika wapi?
Wacha mimba. Sikia. Ndiyo tunaona.
Maombi yenu imefika wapi?
Unaona kenye naona unaona.
Hebu nieleweshe, unajua hata akili
Mulikuwa mnadhani siwezi zaa?
Alafu
yangu imechoka.
Eh?
sikia kenye nasikia unadhani unasikia nasikia.
Mulikuwa mnadhania siwezi zaa? Maombi yenu imefika wapi?
Nini? Hebu nieleweshe.
Eh?
Unajua akili yangu imechoka.
Niliwapea siku ngapi? Niliwapea siku ngapi?
Yaani pepo iko na mimba. Ama hii ni ile mimba ya nini? Johnte.
Niliwapea siku ngapi?
Mimba naye Mark 100% ni yake.
Ya nani?
Lakini
Ya Maria ama ya nani?
hiyo si walisema 3 days.
Eh.
Mark, tushapoteza ngapi?
Niliwapea siku ngapi? Jioneni. Oneni na macho.
Sa Johnte.
Mark, jiulize swali moja.
Nikuulize.
Can spirit get mimba? Spirit, spirit.
Hebu sasa wewe nieleweshe juu hapo.
Cannot.
Mimi ni Daisy.
Ask yourself the second question.
Si labda alifanya mapenzi na spirit.
We ngoja kwanza tukuchambue.
Ai.
Second question. Mark, the mimba was not to be spiritual, but it was evil.
Yes. Yes.
Where was the mimba to go?
Si ilikuwa inakuwa transferred sijui wapi. Hata sikumbuki.
Kwa ule anaitwa sijui Sele, acha tumuite Sele.
Celeste, Celeste, Sele.
Number 3, Mark. Listen to whatever you think I'm listening and I'm hearing to you with my ears.
Mulikuwa mnadhania siwezi zaa? Niliwapatia siku ngapi? Sasa jioneni na macho.
Kumeharibika. Johnte.
Maombi yenu imefika wapi?
Umesikia?
Sasa ndio nimekupata.
Umesikia?
Sasa nimekupata ndugu yangu.
Mark, tulifanya blunder walai.
Yaani unataka Guy.
Mark, tumefanya kuacha mission.
Kuanza saa hii mimi si tasa tena. Mkae mkijua hivyo, mimi si tasa.
We.
Mnajifanya hapa mnaomba, mnaomba, mnaomba. Maombi yenu ilifika wapi?
Unataka kuniambia huyu ni nani?
Maombi yenu ilifika wapi?
Huyu ni nani? Hapana. Usiye labda ame. Acha nikuambie.
Celine, Daisy,
Naenda kuzaa Mungu ambayo atatawala hii dunia.
Mungu gani?
Wewe ushindwe huko.
Pepo shindwe katika jina la Yesu.
Naenda kuzaa Mungu ambayo atatawala kwa hii dunia.
Taka taka. Hapo sasa Mungu ni wewe, ushindwe katika jina la Yesu.
Maombi
First of all, you are very lucky. You are very lucky you survived. I told you hautafikisha 2 days, but this is my fault. Hiyo nayo nimesikia. But one thing for sure, ndio umefanya makosa kabisa. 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 Should I tell you where your problem is? Why? Ni nini lilikudanganya tu ukaona uingie kwa mwili?
Yeah.
Ungepeleka hata mimba ndio iingie kwa mwili, wewe uendelee kukua wewe. But kitu ilikudanganya ikakwambia you take everything of yours uingize kwa mwili ya huu Sele, ndio ilikudanganya vibaya.
Si ndio? Yeah. Kabisa.
niliwaambia kila kitu nitachukua, na ndio nikachukua.
Na mbona macho yake ni red hivi?
Na nitazaa.
Funny thing, we have hatuna we do not want anything to do with Sele, which means she has nothing to do with us, which
Nitazaa.
Yeah.
means there is nothing we can do for her, which means the same way, oh my God, the same way uko ndani ya Sele is the same way we are going to destroy you.
Yeah.
In fact, you have made our work easier.
Lazima. Yeah.
You have made our work easier.
Huyu mama ako na kiherehere ingine mbaya.
Shut up. Nimesema shut up.
Shut up, unaambia nani?
Unanyamazisha nani?
Nimewambia shut up.
What authority do you have to shut us up?
Nimesema shut up. Maombi yenu ilisha fail. Chenye nilikuwa nataka nimepata na nitazaa.
Hii mimba ni evil. Awe nakwambia hawezi zaa kama tuko hai.
Nakwambia na nitazaa. Maombi yenu imefail na nitazaa. Mnaona nini? Sasa nimebeba nini? Na nitazaa.
Yaani
Na huyu ndio Mungu atatawala kwa hii dunia.
Mungu gani?
Huyu ndio Mungu mwenye atatawala kwa hii dunia.
Yaani 1 2 3 conjoined.
Akili mbili.
Akili mbili.
Fanya hivi, eh? Celine Daisy, whoever is listening this moment, do this. You had your chances and you took them. Well done. Good for you. You did not hesitate when you had the chance to take it.
Nimesema shut up.
But acha nikwambie, usiniambie shut up. Shut up ni wewe.
Nimesema shut up.
Hiyo ambia bwana yako.
Kumbafu.
Ai, maombi imefika wapi?
Eh.
Ati mnaomba, mnaomba, mnaomba. Maombi imefika wapi?
Unataka kusikia imefika.
Ai, hebu acha niwaringie, eh?
Ngoja tu, tulia.
Mnaona aje? Eh? Mnaniona aje? Eh? Na nitazaa. Huyu ndiye atatawala kwa hii dunia. Eh?
Hii mimba
Mnamuona vile anakuja? Huyu ndiye atatawala kwa hii dunia.
we are going to do as best as we can hii mimba itoke.
Eh? Haitatoka.
Eh.
Eh, niliwapatia siku ngapi?
Hii haiwezi kufaulu.
Eh?
Kwa hivyo hii ndio mpango walikuwa wanapanga wakati hatukukua.
Niliwapatia siku ngapi? Eh? Niliwaambia nimewapatia siku 3. Eh? Na mkajionea na macho. Maombi yenu sasa imefika wapi? Ati mnaomba mnaomba. Eh? Amuniwezi hata kidogo. Amuniwezi.
Sasa unataka kuniambia Hussein atakuwa anatembea na nguo ya harusi kila mahali?
Unasema tukuwezi. But wewe, the only reason you succeeded is because we were not there.
Amuniwezi.
Yeah.
Only. Which means haukupigana.
Yeah.
Haukupigana vita yako.
Yes.
Ingekuwa umepigana vita yako ndo ungesema tukuwezi.
Kabisa.
Wewe hujaona vita yetu. Wewe ulichukua.
Yeah.
Ulipata iko hapo ukachukua. Haukupigania.
Yeah.
Wacha kusema wewe una
Kwanza saa hii naenda kusema mimi ni nani?
Huyu ni nani?
Mnajua mimi ni nani?
Kwani nadhani tukujui?
Unadhani tukujui?
Mimi ni Daisy. Mimi ni Daisy.
Daisy mgani?
Mimi ni Daisy.
Sasa amechukua nini ya ule Celestine ndio kuja kutuambia hapa tueni Daisy.
Mimi ni Daisy.
Wachilia msichana wenyewe.
Mimi ni Daisy.
Wachilia msichana wenyewe.
Mimi ni Daisy.
Daisy, can you cast out your spirit, go back to the grave and leave the innocent?
Siwachi. Mimi ni Daisy.
Johnte. Unaona hiyo mambo imefanyika hapa? Huyu I'm telling you, Daisy, you are not going to take that body ati ndio give birth. That is very impossible. Hmm? Huyu mtoto haezi toka. Nakwambia tutamtoa na hiyo.
Na mtajionea na macho. Huyu mtoto nitamzaa na atatawala hii dunia. Yeye ndiye atatawala kwa hii dunia na atakuwa Mungu wenyu.
I thought you were resurrecting yourself.
Mungu akina nani?
So this was your plan.
Plan yako hata ni stupid kuliko yenye ulitupatia ya kwanza.
Ndio alikuwa amepanga sasa ajirudishe hivi.
Nye.
Listen.
Mjione. Mlikuwa mnadhania siwezi zaa.
Tuna
Mark, Johnte. Unaona venye mmepoteza wakati? Nini imefanyika?
Huyu naye ni nani tena? Huyu ni nani tena? Who are you?
Mark, Johnte.
Ni nini unatuitaita saa zote Mark Johnte?
Mission yenye niliwapea mmeshindwa.
We, who are you?
Mbona?
Who are you?
Watoto wangu wako wapi?
We.
Watoto wangu wako wapi?
Excuse me, madam. First of all, maybe umetuchanganya na mtu wewe unacheka nini? Maybe umetuchanganya na mtu mwingine. Do you know us?
Unasikia ati Mark Johnte. Umetujulia pia hatujai Yeah.
Okay, you know us. Do we know you?
Yeah.
Niliwapea mission. Do you remember? Nataka watoto wangu. Mnipe watoto.